Hii ni Mtoro TV.
A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Anza mwanzo baba.
A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'un alkiram, ikhwan zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama ni kwa mara nyingine tena tunaonana katika kipindi chetu hiki. Ama anwani ya kipindi changu leo inaitwa Al-Ajzi al-Jinsi lada Nisai. Al-Ajzi al-Jinsi lada Nisai, kwa maana tunasema mwanamke kushindwa kulimudu tendo la ndoa. Mwanamke kushindwa kulimudu tendo la ndoa. Je, tatizo hili ni nini? Ni jeuri? Ni maksudi? Au ni maradhi? Basi twende pamoja tuweze kuyaona na kwa namna gani tunaweza kumsaidia mama huyu kwa idhini yake tabaraka wa taala, yarhamukumullah biidhnillah. Tunasema fuqad huzzat al-jima'i huwa ta'akhur an-nushwat al-jinsi au nadratiha au in'idamiha. Mwanawazuoni wa tiba hizi za sunna ambazo leo nakufikishia kwa idhini yake tabaraka wa taala anasema kukosekana kwa huzatul jimai, yani kukosekana mwanamke, yani mwanamke kushindwa kufika kilele chake, mwanamke kushindwa kufika kilele chake na akamaliza haja zake. Kushindwa huko huwa taakhuru nushwatul jinsi, ni kwa sababu nako kunatokana na kuto kupata maandalizi mema ya mwili wake ili mama huyu aweze kufikia kile kilele chake, au kukosekana ule muhemuko wa mwili wake ili aweze kufikia kilele chake, au kikawa kina ule mihemuko inapatikana lakini kwa uchache sana mpaka kufikia kumfanya mama huyu akakosa kufika, akashindwa kufika kwenye kilele chake. Tunasema au huzatu jimai aqalli, au akafika kwenye kilele chake lakini kwa mbali sana yani, alafu inakatika katika hali za namna hiyo. Asema baada istitharati wal mudaabati aljinsi alkafia, na hayo huyo mama wa namna hiyo atakuja kupata kilele chake kwa mbali kidogo na afu inakatika, ni baada ya kuwa ameandaliwa sana na kuweza kuamsha mwili wake kwa muhemuko wa kutaka kuwa na mjamiano na mwenza wake, ndio anaweza akafikia hapo, lakini wengine hawafiki hata hiyo kilele, hata kwa udogo hawawezi wakafika. Kwa tashakhasu isabati sayidati allati yuwajihna suubati fi lwusuli ila nashwati aljinsi. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo, leo tunazungumzia ule utu wa mama, au tunazungumzia ule personality wa mama, au ule superwoman wa mama. Kwa nini inakuwa kwao baadhi yao wenye matatizo kama haya anashindwa kufika kileleni, anashindwa kuto kuhisi chochote katika mwili wake katika jambo la mahusiano, anashindwa kujua hata ladha ya mahusiano ya kimwili yapoje. Yani yeye anasikia kwa wenzake tu wanazungumza, ladha iko hivi, ladha iko vile, ladha iko vile, lakini yeye kama yeye anakuwa hajapatapo hata siku moja kusema kwamba mimi nishapata kukutana na mume nikasikia ladha. Hajapata kuhisi maishani mwake, hajapata kuhisi kwamba sasa hapa ndo nimefika katika kilele cha tendo la ndoa. Mwanamke huyu.
Hajawahi kufikia katika hali ya namna hiyo. Sasa haya ndio tunazungumza kwa idhini yake tabaraka wa taala, yarhamukumullah. Tuone nini sababu zinazopelekea tatizo la mama huyu kuwa katika hali za namna hiyo. Lakini pia nitakupa suluhisho la tatizo hilo, tunaenda kumtibia kwa namna gani, na wanawazuoni wametuelezea tiba nyingi, na hapa na mimi nikakusanyia hii na nikakuwekea hapa, inaitwa Superwoman. Inaitwa Super Woman. Hii itakufanya mama yangu uweze kurudisha hali yako nzuri ya ule uwanauke katika hali za namna hiyo. Na ndio maana hata hapa kwenye hii chupa utasema moja ya dalili ya kumjua mama huyo ni kukosa kufika kileleni, kukosa hamu ya tendo la ndoa, kuwa na mihemuko midogo, kuhisi hisia kwa mbali sana, kukosa uvumilivu wa mikao yoyote ile katika, na tutakuja kuyazungumza. Kwa hiyo hii ni dawa ambayo inamhusu mama ambaye yeye hana hamu ya tendo la ndoa, hana muhemuko wote wa tendo la ndoa, hasikii ladha yote ya tendo la ndoa, hasikii furaha ya tendo la ndoa. Yani yeye yupo tu katika hali zaidi ni maumivu tu na majutio ya kujutia kwa nini nimekuwa na mwanamume huyu katika jambo hili. Ikhwan, ndugu zangu, hii dawa ipo tayari na ipo tayari kuweza kumsaidia mama, na kama wewe unasumbuliwa na tatizo hilo, basi dawa hii itaweza kukufaa, na kama ni mwenzako unajua ana tatizo hilo, waweza kumfikishia, au ukawa ni mjumbe mwema au balozi mwema kumfikishia taarifa hii, na yeye akaenda kusaidika na akaweza kufurahikia maisha yake, jambo hili la utu wa mtu katika hali za namna hiyo. Sasa biidhnillah subhana, hebu tuangalie wanawazuoni wanasemaje kuhusiana sababu hizi za kimwili, sababu za ukosefu wa hamu ya tendo la ndoa, ukosefu wa ladha ya tendo la ndoa kwa mwanamke, ukosefu wa uvumilivu kulifurahikia tendo la ndoa ni kwa nini? Hebu sikiliza hii, kuna al-asbabu badania, sababu za kimwili. Na mama hapo nisikilize vizuri, kama utakuwa na matatizo haya, hebu uweze kuona kwa namna gani suluhisho hili linakufaa. Anasema al-asbabu badania, sababu za kimwili zinazomfanya mama asihisi ladha ya tendo la ndoa, asifike kileleni hata katika maisha yake, asilifurahikie tendo la ndoa hata katika maisha yake. Ni kwa nini? Sababu ya kimwili anasema, kwanza tunasema yumkinu an tu'thira majmu'ati kabirati min al-amradi wa taghayyurati al-badaniya wal adwiyati fi bulughi huzatu al-jima'i. Anasema inawezekana kabisa kwa mwanamke kuathirika kwa ujumla wa mambo mengi sana, kwa ujumla wa maradhi mengi sana, yani maradhi mengi sana yanaweza kumpelekea mama kukosa hamu ya tendo la ndoa. Maradhi yanaweza kumpelekea mama kukosa kufika kileleni. Maradhi yanaweza kumpelekea mama kuto kupata mihemuko ya mwili wake. Maradhi yanaweza kumfurahikia mama kushindwa kupata hisia ya tendo la ndoa katika hali za namna hiyo. Lakini pia nje ya maradhi tunasema wataghayurati albadania, na mabadiliko ya mwili wake yanaweza kampelekea mama akawa katika hali za namna hiyo. Na ama kitu kingine tunasema wal adwiyati, na madawa ya aina mbalimbali aliyokwisha kuyatumia, aidha kayatumia kwa sababu ya kutibia maradhi yake yenye kemikali nyingi, na hata hivyo baada ya kutibia ile maradhi zile kemikali zikarudi kubadilisha kitu kingine ndani ya mwili wake pasina mama mwenyewe kujitambua kwamba kuna kitu gani kingine kinachoendelea nyuma ya hapo katika hali za namna hiyo. Sasa moja, tunaanza kusema halati sihia. Kwanza ni hali tu ya kiafya inaweza ikampelekea mama akakosa hamu ya tendo la ndoa. Hali ya kiafya inaweza ikampelekea mama akakosa ile mihemuko. Hali ya kiafya inaweza ikampelekea mama akakosa hisia ya tendo la ndoa. Hali ya kiafya ikafikia mama kumfanya ashindwe hata kufika katika kilele cha tendo la ndoa katika hali za namna hiyo. Na asijuepo katika dunia hii kwamba mwanamke anapokuwa na mahusiano ya kujamiana na mwanamume kwamba kuna kitu gani cha ladha au kilichokuwa kitamu kinaenda kutokea, asijue kabisa katika maisha yake. Hali ya kiafya inaweza ikapelekea hivyo. Kivipi sasa? Tuende nasema kad takunu halatu almaradhiya tawilat alajal, Inawezekana kabisa kwa mwanamke ambaye aliyepata kuugua maradhi, tena maradhi ya muda mrefu, tunasema al-amradhu al-muzmina, maradhi ya muda mrefu. Kwa mfano maradhi ya muda mrefu kama vile presha, maradhi ya muda mrefu kama vile sukari, maradhi ya muda mrefu kama vile ukimwi, yani ni maradhi ya muda mrefu, na hata maradhi mengine mengi. Na wapo wengine wameugua maradhi ya muda mrefu wakiwa watoto wadogo, mabinti wadogo tu, akaugua akaugua mpaka akadumaa. Baadaye kufikisha miaka 10 ndio kama akaanza kuchipuka tena upya katika hali za namna hiyo. Hata wazazi wanakuambia yani huyu aliugua sana wakati wa utoto wake huyu. Kumbe ile hali ya kuugua maradhi kwa muda mrefu wakati wa utoto wake ikaja kumpelekea wakati wa ukubwa wake kukosa kabisa hamu ya tendo la ndoa, kukosa kabisa ladha ya tendo la ndoa, kukosa kabisa hisia ya tendo la ndoa, kukosa kabisa hata kutokufika kilele chake cha tendo la ndoa. Mwanachuoni akasema mfano wa maradhi hayo, akasema mithl da sukar, mfano wa maradhi ya sukari yanaweza kumfanya mama akawa katika hali ya namna hiyo, au furatan nashati almathana, au kupatwa matatizo ya mfumo mzima wa kibofu cha haja ndogo kwa mwanamke, inaweza kumpelekea hali ya kukosa ladha ya tendo, hamu ya tendo, hisia za tendo, au kufika kilele cha tendo la ndoa akakosa kwa sababu ya kibofu cha haja ndogo. Au tasallubu almutaaddada, au mwanamke huyu akawa na tatizo la tasallub, yani maumivu ya kimishipa, kama zile rheumatism, mishipa midogo midogo, mishipa mikubwa, misuli, akawa na matatizo kama haya, mama huyu anahesabika kwamba atakuwa na tatizo la ukosefu wa hamu ya tendo la ndoa, atakuwa na ukosefu wa hisia ya tendo la ndoa, atakuwa na upungufu wa mihemuko ya tendo la ndoa, atakuwa na upungufu wa kufika katika kilele cha tendo la ndoa. Kwa hiyo anasema katika hali za namna hiyo, min alawamil allati tusahimu fi ittirabati huzatu jimai. Ama sababu ya pili ya kimwili inayompelekea mama kukosa hamu ya tendo la ndoa, inayompelekea mama kukosa muhemuko wa mwili wake kuhemukia kwenye tendo la ndoa, inayomfanya mama akose hisia ya tendo la ndoa na inayomfanya mama ashindwe kufika katika kilele cha tendo la ndoa. Sababu ya pili ya kimwili ni hii hapa. Wanachuoni wanasema ilajati amradhi nisai, kama mama huyu alipata kupitia matibabu ya aina nyingi sana, tena matibabu ya wanawake, maradhi mengi ya kike kike. Kwa mfano maradhi ya PID ni maradhi ya kike haya, au sivyo? Huwezi kumkuta mwanamume anasema na mimi naumwa maradhi ya PID. Toka lini? Sasa yale maradhi ya wanawake, akawa ni mwanamke ambaye alisumbuliwa sana na amesongwa sana na maradhi ya namna hiyo. Anasema kad tu'thiru talafi al-ansijati natiji an jarahati amrad an-nisai, anasema inaweza ikapelekea ansija, yani tishu nyembamba zilizopo katika via vyake vya uzazi mama huyu, kwa sababu ya kupata jarahati, yani kupatwa na ule upasuaji, alikuja kufanyiwa upasuaji. Baada ya kufanyiwa upasuaji kwa ajili ya kutibia maradhi, edha alikuwa na vimbe za kizazi, edha sijui mirija ya uzazi ilikuwa imeziba na kadhalika, akafanyiwa upasuaji katika hali ya namna hiyo. Sasa ile ansija tunakusudia kwamba ile tishu nyembamba iliyozunguka katika mirija ya uzazi au tishu nyembamba iliyozunguka katika nyumba ya kizazi kwa ajili ya kuwa tayari kupokea yai lililotungishwa na kuja kufunga, italeta shida. Tishu hiyo itakapokuja kuleta shida, itakuja kuleta matatizo ya ukosefu wa tendo la ndoa. Mithil, akasema mfano ikija kutokelezea itisalati rahmi au jarahati al-awram, au mama huyu akawa amefanyiwa itisalati rahmi, kama vile yani chombo cha kitiba kikaenda moja kwa moja mpaka kwenye kizazi. Kwa mfano wale wa mama ambao wanakuwa wamepata ujauzito halafu wanasema bahati mbaya nimepata ujauzito, bahati mbaya. Sasa haya, kama ni bahati mbaya tunafanyaje? Twende tukaitoe. Inachukuliwa labda kama ndo lile bomba lile linapitishwa katika ile viungo vyake vya uzazi mpaka kwenye kizazi, halafu inaanza kunyonya. Ile pia ni hatari ambayo inaweza kumpelekea mama huyu katika miaka ya mbele huko kuja kukosa hamu ya tendo la ndoa, kuja kukosa hisia ya tendo la ndoa, kuja kukosa mihemuko ya tendo la ndoa, kuja kukosa hata ile kufika kilele chake cha tendo la ndoa. Ama kitu chengine tunasema jarahatu auram, kufanyiwa upasuaji kwa ajili ya kuondosha vimbe katika kizazi. Mama huyu inaweza kumpelekea fi qudrati ala bulughi huzati jimai, kitendo hicho Pelekea qadar, yani uwezekano wa mama huyu kuto kufika kilele chake wakati anapokuwa anashiriki katika tendo lake la ndoa. Kitendo hiki au matatizo haya yataweza kumpelekea mama huyu kukosa ile mihemuko ya tendo la ndoa. Mambo haya yataweza kumpelekea mama huyu kushindwa kupata hisia ahsas, zile hisia za tendo la ndoa. Kitendo hiki kitamfanya mama huyu hata kilele chake asijue katika maisha yake ni lini. Labda pengine wakati alikuwa na miaka 15, 20, 25 alikuwa anapata mihemuko vizuri tu, kuja kufika katika miaka ya 30 kwenda mbele huko hahisi chochote. Na mwingine toka alivyovunja ungo wake, binti alivyovunja ungo mpaka anafikisha miaka 25 30, wallahi hajui hamu, ladha, mihemuko wala kufika katika kilele. Yote haya tunasema haya kwa ajili ya kuweza kuwatibia mama zetu. Ninyi ndio mliotuzaa na sisi ndio ambao tunatakiwa tuwapambanieni kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Ipo dawa maalum kabisa nimeandaa, inaitwa Superwoman. Yani unaenda kuwa mama wa nguvu, mama shupavu, mama mwenye kujiamini, mama ukiwa nje unajiamini, na mama wa nguvu ndani ya nyumba yako, na mume wako hawezi akaanza kuhangaika huku na kule eti kwa sababu wewe huna ile mihemuko au zile hamu au ile hisia ya tendo la ndoa katika hali za namna hiyo. Ikhwan, ndugu zangu, sababu ya tatu ya kimwili inayomfanya mama awe katika hali ya namna hiyo tunasema al-adwiya, matumizi ya madawa. Madawa haya ya kadhalika kadhalika yanawaumiza sana wamama. Tunasema yumkinu an tauqa al-adida min al-adwiya allati tusraf biwasafati tibia au biduni bulughi huzati aljimai. Anasema inawezekana kabisa kwa mama huyu kuendelea kutaabika, kupata shida kwa sababu ya madawa ambayo madawa hayo yanaondosha ule ukawaida wa mama, automatically wa mama jinsi anavyotakiwa awe, inaenda kumfanyia vice versa. Alikuwa ni mama mwenye kuwa na mihemko yake, lakini mama amekuwa hana mihemko. Alikuwa ni mama ambaye ana hisia zake, mama tena hana hisia. Mama alikuwa anafika kilele chake, imekuwa tena mama amekuwa hana cha kilele tena katika hali za namna hiyo. Lakini pia kisha mwanachuoni akasema mithili, mfano wa madawa ambao wamama wanayatumia, akasema mithl adwiyati irtifaa dhaghti dami, mfano wa madawa ya pressure ya kupanda. Hayo ni moja ya madawa ambayo yanaweza kupelekea mama kuwa katika hali ya namna hiyo. Wala aqaqir almadadat aldhihani, asema na vidonge alaqaqir, vidonge almadadat aldhihani ambayo yanaitwa katika hali ya namna, ni lugha hizi tu za kitaalamu za kitiba. Lakini pia dawa zingine wanasema madadatul histamini, madadatul histamini ambazo wanaweza kuwa wanazitumia kina mama. Ama dawa zingine wanasema madadatul iktiabi, antibiotic maalum ambazo kama za kutuliza mwili, maumivu na nini, hizo ambazo wanazitumia kina mama. Wal akhsi almuthabbatati istirdadi sirutinina, na hata hivyo kuendelea kutumia madawa kama ya sirutinina ambayo yanaenda kufanya kazi ya kupindua ule uhalisia. Yani alikuwa yuko hivi, sasa anabadilika anakuwa wa namna hii. Yote haya ili ni kwenda kuondosha zile sumu za hayo madawa, kuondosha mabadiliko ya mwili wako uliobadilika mpaka sasa umekuwa tena hata hamu ya tendo la ndoa huna, wewe ni wa maumivu maumivu, na wewe imebaki tu unatekeleza tendo la ndoa kwa sababu tu ni mumeo. Unasema sasa nitafanyaje, la sivyo nitakuja kuachwa hapa, la sivyo nitakuja kutelekezwa. Maana na baba nao kama akanyimwa tendo la ndoa siku ya kwanza, ya pili, wiki, mwezi, mwaka, utasikia tu kuna mdogo wako anakusaidia huko. Sasa hiyo nayo ni hatari vile vile, itegemee tu huyo mdogo wako anakuja kwa kheri au anakuja kwa shari. Sasa yote kwa yote, jitahidi upate dawa hii inaitwa Superwoman. Naambie Sheikh Hamis Suleimani, nataka hiyo dawa inaitwa Superwoman, nitakupatia kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwan, ndugu zangu, sababu nyingine ambayo ni sababu ya nne ya kimwili ambayo inaweza ikapelekea mama kuwa katika hali ya namna hiyo, tunasema taati alkahuli watadkhini. Mama huyu kuwa ni mtumiaji wa vinywaji vingi sana vyenye alkoholi nyingi, lakini mama huyu mwenye kuwa na matumizi ya tadkhini, anapiga shimboke, anasema sigara. Mama huyo ni mwanamke huyo.
Yani hivyo, yani subhana malikil qudusi. Vinywaji vyenye alkoholi nyingi na uvutaji wa sigara kwa mama inaweza kumpelekea katika, ni moja ya sababu za kimwili zinaweza kupelekea hali ya namna hiyo, manake mwili utakuja kupata mabadiliko. Kwa nini na kwa hivyo wanawazuoni wa tiba hizi za sunna tunazokueleza ndugu yangu, tunasema tathbutu mashrubat alkahuliya jihazi alasabi, anasema imethibiti kabisa yani matumizi ya vinywaji vyenye alkoholi nyingi vinaweza kwenda kuharibu mfumo mzima wa mishipa midogo midogo katika mwili wa mwanamke. Wakati tauqu aladida ala bulughi huzat aljimai, kitendo hicho kitapelekea ile mishipa midogo midogo inayopatikana katika mwili wa mwanamke kwenda kupata tabu au kufa kabisa. Kwa mfano wanasema ashakum si matusi, ndugu zanguni, lengo ni kufundisha na lengo sio kutukana. Hapa nataka nikufundishe, sina maana kwamba nataka kutukana. Wanawazuoni wanatuambia katika sehemu za siri za mwanamke hapa juu kuna kiungo kinachoitwa badhru, kwa maana wanasema kisimi. Wanasema kina mishipa 800, kina mishipa 800 kile nani chenyewe kina mishipa 800, na mishipa yote inafanya kazi ili kwenda kuamsha hisia za mama. Na ndio maana tunaambiwa mwanamke ana ladha sana, anapata ladha sana kuliko mwanamume. Kwa nini? Kwa sababu maumbile aliyoumbiwa mwanamke ni ya kumfanya apate ladha, ladha zaidi ya ladha. Kwa hiyo tunasema ana ladha 99, mwanamume ana ladha yake moja tu katika hali za namna hii. Sasa unakuta kwamba mume mwenye ladha moja anafurahikia tendo, wewe mwanamke mwenye ladha 99 unakuwa huwezi kufurahikia tendo, kwa sababu hii mishipa imekwisha kwenda kuuliwa, kitendo ambacho kitaondosha ule muhemuko wako, kitendo ambacho kitaondosha zile hisia zako, kitendo ambacho kitaondosha nini tunasema ile kufika kwako katika kilele chako. Kisha akasema wakadhalika yumkinu an yahudda tadkhini mina tadafuq dami ila al-a'dha'i tanasilia. Na hata hivyo kwa mama anayetumia sigara inawezekana mishipa yake ikaenda kuwa miembamba sana au ikabana sana, kitendo ambacho mishipa ile ikashindwa kufikisha damu katika viungo vyake vya kike. Kumbuka viungo vya kike ili na vyenyewe vipate mihemuko ni lazima vipate damu, kama jinsi unavyomwona mwanamume. Ili mwanamume awe ni mwanamume wa kweli shupavu, kiungo chake kinatakiwa kitembee damu na damu iweze kufika vizuri. Kama kiungo chake damu haifiki vyema, lazima kitakuwa regerege katika hali za namna hiyo. Basi na mwanamke ndivyo hivyo alivyo. Kisha anasema ma yu'thir fi qudrat ala bulughi huzat aljimaa, kama mwanamke mishipa yake ikawa haiwezi kufikisha damu katika viungo vyake vya siri, basi hiyo itaenda kumuondoshea mama huyu kukosa mihemuko, huzatu jimai, itaenda kumuondoshea nushwatul jinsi, kufika katika kilele, au ile wanasema al aurujazim, kwenda kufika katika kilele kabisa mpaka kashangaa naona yuko mbinguni huko, kumbe yuko hapa pa ardhini, katika hali za namna hiyo. Sasa mama kama huyu tunaenda kumtibia kwa dawa yetu hii inaitwa Superwoman. Jitahidi, naambie Sheikh Hamis Suleimani, na mimi nina tatizo hilo, dada yako nina tatizo hilo. Naambie Sheikh Hamisi, wallahi mimi dada yako nina tatizo hilo, na mimi nataka Superwoman kwa idhini yake tabaraka wa taala. Lakini pia ama sababu ya tano nimalizie hapa, tunasema taghayurat aljismi almurtabatati bil umr. Mabadiliko tu ya kimwili kwa mama kwa sababu tu ya maelekeo yake kwenda kwenye umri uliopita kiwango. Kwa mfano, kad tusahimu taghayyurati alhadithati fi jismi baada inqita'i tanf. Anasema yanaweza ikatokea mabadiliko kwa mama baada ya kufikia ile sanil yasi, yani ule muda wa kukata hedhi yake. Wengine wanakata hedhi miaka 45, wengine wanakata hedhi miaka 50. Lakini pamoja na kwamba amekata hedhi, haina maana kwamba mama huyu sasa ndo haendelei kusherekea tendo lake la ndoa. Ataendelea kusherekea, ila ile hedhi yake imekwisha koma. Sasa kukoma kwa hedhi kusiwe sababu ya mama huyu kushindwa kuendelea katika tendo la ndoa. Na kama ataendelea kwenye tendo la ndoa, kwa nini asiendelee kupata ladha yake ya tendo la ndoa? Kwa nini? Si, haitakiwi kuwa hivyo, bali pamoja na kwamba amefikia muda wa kukata hedhi yake, lakini kwenye tendo la ndoa na kuendelea katika maisha yake anatakiwa aendelee kupata ladha ya tendo la ndoa. Sasa ukiona uko tofauti na hivyo, jua hilo pia ni tatizo katika hali za namna hiyo.
Au fi marhalati lahiqati min umri fi adidi min anwa'i hulali wadhifati aljinsia. Yote haya anaelezea katika mambo ya umri, unapokwenda unaweza kupelekea tatizo la kukosa hamu ya tendo la ndoa. Ikhwan, ndugu zangu, lakini zipo dalili. Utamjuaje mama, utamjuaje mwanamke ambaye hana ladha, hapati ladha ya tendo la ndoa? Au wewe mwenyewe mwanamke utajitambuaje kwamba mimi, je, na mimi nipo katika hawa watu ambao wenye matatizo kama haya? Kwamba utajitambuaje kwamba wewe ni mtu wa mama ambaye huna ladha ya tendo la ndoa, hupati hisia ya tendo la ndoa, huna mihemuko ya tendo la ndoa, wala hufiki katika kilele cha tendo la ndoa? Utajijuaje? Moja dalili yake ya kwanza tunasema taakhuru nushwatil jinsi. Mama huyu atakuwa anachelewa sana kupata nushwatul jinsi, yani ni mama ambaye yuko na mwenzake faragha yao huko ndani, lakini huyu mwanamume hata anavyojitahidi kumwamsha zile hisia zake, yani yuko mbali kabisa, yani pengine itumike dakika 20, dakika 40 ndio zile hisia kwa mbali ndio zinaanza kuja sasa. Sasa na wanaume wengi hawana uwezo huo baadhi na hasa wengi sana, asilimia kubwa hawana uwezo wa kumvumilia mwanamke dakika 20, dakika 10, dakika 30, dakika 40, eti anakuandaa tu saa nzima anakuandaa tu. Hawapo, ni wachache mno. Wengi sana akijitahidi sana dakika 5 ndio amekuandaa. Amejitahidi sana dakika 5 ndio amekuandaa. Sasa kwa mwanamke wa namna hii bado itakuwa kwake ni maumivu tu. Yani ile mihemuko yake yeye iko mbali kweli kweli. Hii ni moja dalili ya kwamba inakujulisha mamangu, tatizo hili unalo, jitahidi upate dawa hii inaitwa Superwoman, mama wa nguvu. Lakini dalili ya pili tunasema inidami nushwatil jinsia, kukosekana mihemuko. Yani hii ya kwanza, dalili ya kwanza ni yule anayo mihemuko, yani zile sijui, samahani, bahati mbaya somo lile anasema nyege, yani ananyegeka, lakini nyege zake ziko mbali, hazifiki kwa wakati. Huyu wa kwanza, hiyo ni dalili ya kwanza. Lakini wa pili, samahani, narudia tena kwamba huyu dalili ya pili ni kwamba yeye anazo nyege, yani yeye hana nyege kabisa, hata muandae masaa 5 wiki kutwa nzima, yeye hana kabisa. Hana kabisa, hajua hata linaloendelea katika mwili wake. Huyu ni moja dalili ya kumjulisha kwamba wewe upo katika, unahusiana katika jambo hili, jiandae uweze kupata tiba, uweze kutibika. Si hali halisi ya mwanamke, superwoman wa nguvu hawi katika hali ya namna hiyo. Lakini kitu kingine, dalili ya tatu tunasema huzatu gimai aqali, mama kuwa na mihemuko midogo. Mama kuwa na mihemuko midogo, na hata hivyo, hata kama akijaliwa kufika kileleni, basi kilele chake atakipata kiduchu sana, yani kiduchu sana ndio kilele chake. Mpaka anashangaa, kama kuna ka kilele fulani nilikapata, lakini kakakatika ghafla. Na hapo ndo hapati tena. Subhanallah. Lakini pia mwingine huzatul gimai aqallu jidda, mwingine yani kilele chake ni kidogo mno, afadhali hata yule alipata hata ile rapsha ya kilele chake kufikia. Mwingine yeye kanyegeka, tuseme kafika kileleni vizuri, kapata mihemuko yake vizuri na akafika kileleni kiduchu sana, alafu na habari zikawa zimeishia hapo. Kwa maisha yake anabaki yeye anakariri hapo kwamba ladha ya tendo la ndoa ndio hivyo, kumbe ni tofauti na hivyo, ni zaidi ya hapo. Ama dalili ambayo ni ya nne tunasema tunasema adami ihtimami bi ayi naw'u min anwa'i nashat aljinsi. Dalili ya nne, mama huyu atakuwa si mtu ambaye mwenye kujiweza katika mikao, anasema au katika staili mbalimbali wanazozitumia wanandoa au wapenzi tuseme, yani sema akilala hivi kichali kwake ni tatizo, akilala kiubavu kwake ni tatizo, akilala kitumbo kwake ni tatizo, akilala hivi kwake ni tatizo. Yani kila mkao atakayetakiwa kukaa au atakaoambiwa basi labda ukikaa kwa hivi hutopata maumivu, yeye kwake ni maumivu, ni maumivu, ni shida, ni hawezi, ni siwezi, siwezi. Mimi siwezi hivyo, mimi siwezi hivyo, mimi siwezi hivyo. Sasa na wanamume hawataki kukereka kati anapokuwa ule nini unasema Ule mihemuko mwanamume imeshamjaa na ile minini, hataki usumbufu. Yani anataka akwambia kaa hivi na uende, geuka hivi uende. Sasa ikiwa kama kaa hivi, mimi sitaki, mimi sitaki, kaa hivi, mimi sitaki. Wanaume wengi hawapendi hivyo, na mwisho wa siku atakuona wewe ni msumbufu tu katika tendo. Kwa hivyo anaweza akaanza kuwaza kumtafuta mwingine ambaye yeye itakuwa ni faraja kwake. Hiyo itakuja kuletea matatizo vile vile. Sasa suluhisho lake, mimi nazungumza haya, sina maana ya kusema vibaya, sina maana ya kutukana, sina maana ya kudhalilisha, bali kueleza kile kilichopo katika baadhi ya jamii zetu na kuonyesha namna gani ya kuweza kuwasaidia kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Suluhisho ni hii, inaitwa Superwoman. Mimi Sheikh Hamis Suleimani napatikana Dar es Salaam, na kama upo hapa Dar es Salaam ni rahisi sana mimi na wewe kuonana na kuweza kuipata dawa hii inayoitwa Superwoman, mama wa nguvu. Na kwa wale mliopo mikoani, wilayani, vijijini huko, wewe tunambie, na namba zetu ndo kama hizo zinazopita hapo. Naambie tu Sheikh Hamis Suleimani, na mimi nataka dawa ya Superwoman. Kwa hakika dada yako naathirika, nasononeka, yani nimebakia mkiwa, sina hata la kusema mbele ya mume. Niambie tu hivyo, hata kwa masikitiko madogo, wallahi naweza ikaingia simanzi, yani nikaifanya haraka hii iweze kufika kwako, wallahi nitakufikishia. Na wewe ambaye uliopo katika nchi za nje huko, katika bara letu hili la Afrika au upo Asia, Amerika na kwingineko, mimi ninachosubiri kwako ni oda yako tu. Niambie Sheikh Hamis Suleimani, wallahi na mimi naitaka hiyo, nitakufikishia na itaenda kukusaidia kwa huruma yake Allah tabaraka wa taala. Ikhwan, ndugu zangu, mimi nimeafikisha haya kwa mahaba na mapenzi makubwa. Almuhimu ndoa zetu ziendelee kudumu, wapenzi wetu tuendelee kudumu nao, habibi na habibati, yani tuendelee kuwa sawa insha Allah. Na nikuage kwa muda huu kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Hii ni Mtoro TV.